Mawazo na fikra ni process. Process inatumika kuonyesha zile daraja unazostahili kuzipanda mpaka ufikie ule moyo wa mtu. Neno process linaandikwa kwa P R O C E na S mbili. P inamaanisha ni lazima uwe na uwezo wa kuchange perception, kutaka kubadilisha fikra za kijana aingie katika mkondo wa aina fulani. Ni lazima ucheze na mawazo na fikra zake. R katika neno process ni lazima kwanza ujenge uhusiano. Everything to do with influence has to have a relationship. Lazima kuwe na uhusiano, na ukitaka kumbadilisha mtu tabia, lazima ujenge uhusiano na mtu yule. Ya tatu ni O. Ni lazima mtu aone kuna fursa nzuri katika uhusiano mtakaokuwa nao. Human beings don't go for nothing, they always go for something. Ile faida ikisha kuonekana, unakwenda katika C. Kumbuka tunazungumza juu ya neno process. Lazima ulifanye lile uliloliahidi kwa muda fulani mfululizo. Kwa hivyo ni muhimu sana kuwa hutofanya lile jambo kwa siku moja alafu ukasahau. Lazima ulifuatilize mpaka liwe ni mazoea. Ikishakuwa ni mazoea, basi ushamgeuza, amekuwa pet sasa. Ukimpigia simu atakuwa anakuja mbio, ukimwambia kungoje mahali fulani atakungoja mbio, ukimwita usiku wa manane atakuja mbio, kwa sababu lile jambo lishamvaa sasa, limekuwa ni mazoea, hawezi kulikosa. S, you have to insist on the culture of silence, kwamba yale mambo munayoyafanya yabakie baina yenu wawili, siri isitoke nje, kwa sababu ikitoka nje kunaweza kuwa na third influence ikaharibu uhusiano. Alafu the last S katika neno process is to sustain the influence. Kwanza, fanya bidii kumfanya yule mtu a create intimacy na wewe. Kwa hivyo I ni intimacy, yani jaribu unavyoweza kujenga imani baina yako na yule mtu, kuficha makucha yako kwanza, be neutral. The third one is S, be fair always. Hata kama ikifika sehemu kwamba yeye amekukosea, wewe sema mimi ndiye niliyekukosea. You create that level kwamba anakuona wewe ni mtu very just. We have a lot of fairness. I, katika kipindi cha kwanza cha kutaka kumteka kihisia, kila wakati onyesha kwamba wewe you are after the interest of the person, not your own interest. You, in the word influence, always understand before you are understood. L, don't put limitations. Usiweke vikwazo mapema. And then U is understand before you are understood. Jaribu kumfahamu yule mtu ambaye unataka kumuinfluence kuliko yeye kukufahamu wewe. E, keep on engaging with that person. Muhimu cha kuelewa hapa ni kwamba kubadilishana si jambo la kuchukua siku moja, ni jambo linachukua muda. N, try to nail down the relationship, ama unaugongea msumari ule uhusiano usikutoke. Kwa hivyo uko tayari kufanya lolote kuhakikisha kwamba uhusiano hauvunjiki. Umefika time sasa kwamba that relationship between you and that person is very strong.
Hata akikwambia chukua hii suicide vest, utavaa wewe mwenyewe, kwamba kwake uko tayari kufanya lolote, lakini mubaki pamoja. C, always contain situations. Jaribu kuangalia ni kina nani wanaingilia uhusiano wenu ili uweze kujilinda, usiharibiwe na watu wengine. Wale jamaa mara nyingi wanatumia counter alternative narratives, yaani wanajaribu kudiscredit watu wengine walioko karibu na wewe ili wasiweze kukuinfluence. Kwa hivyo kama wewe ni kijana unakwenda msikitini, kwanza atakwambia kwanza yule imamu wenu ni mnafiki, ili usiweze kumsikiliza. Yule mwalimu wenu wa madrasa kwanza hana hata elimu. Kwanza yule mwalimu yule ustadhi kwanza siku nyingine namwona yeye mwenyewe acheza disco. Sasa wewe kama kijana utaona watu wote ni wanafiki, yule unazungumza naye peke yake ndiye mtu wa kisawa. Alafu unamwambia expectations, matarajio ni nini? Sasa ndiye unamwambia. Sasa mwisho ndio anakupiga nalo lile lengo lake. Lengo langu ya miaka hii yote ni kitu fulani. Sasa hapo kwa vile umeshafadhiliwa na mfadhiliwa ni mtumwa, saa hizo ushaonyeshwa raha, waona ukikataa hizi raha zote utazikosa. Saa hizo ushashikishwa michuzi, waona ukiacha uhusiano na michuzi itakuponyoka, wasema potelea mbali, kufa kufa kupona. Hata asali, hata nyuki alifia kwenye asali, na mimi nitafia hapo hapo kwenye asali. Na ndio unakuta kijana yuko tayari kufanya lolote. That's a very simple explanation of how radicalization takes place. Sasa mazungumzo kama haya huchukua mahali gani ama hupatikana mahali gani? Watu hushawishiana wapi? Aha, kwenye maskani, mahali ambapo watu wa rika moja wanakutana, si ndio? The people you communicate with are the people who makes you. Sehemu nyingine, tafadhali dadangu, kwenye mitandao. Kwa hivyo wengine wanakuwa radicalized katika mitandao na watu ambao hata hawajawaona, hawajakutana nao, lakini wanawauzia fikira alafu wananunua. Ya tatu, sehemu nyingine, naam, places of worship. Mara nyingi tukienda misikitini ama makanisani tunatumia emotional intelligence. Kwa hivyo we become weak, tunakuwa watu wadhaifu. Ndio maana watu wengi wanatumia misikiti mara nyingine vibaya, kuuza fikra ambazo ni za misimamo mikali, kwa sababu wakati ule huo umeuacha moyo wako wazi ili Mola akubariki. Ya tano, yes, places of work. Unatumia muda wako mrefu ukiwa kule, na kule mara nyingine unakuwa na hasira kwa sababu mshahara wako ni kidogo, kazi ni nyingi, bosi ni mkali, wengine wanakuwa favored, wewe hukuwa favored. Kwa hivyo ukiwa kazini you are always emotionally charged, na unapokuwa na hasira ni rahisi kukubali suluhisho lolote. Kuna mwingine anakuambia ukikubali fikra zangu mimi nitakupa huo mshahara unaopewa mara mbili, mara tatu. Mahali kwingine ambapo watu wanapata radicalization, places of entertainment. People who have itikadi kali wanajua, they know these psychological things. Kwa hivyo they wait for you until you are very happy, alafu anakuambia you can imagine how happy you are now, me I can make you 10 times happier. Ni nini kile mnaweza kufanya kama vijana kuhakikisha hili swala limekontroliwa ama limemalizika kabisa?
Vijana kuelimishana kuhusu vile Alshababu wanafanya na hatari zake zile ambazo wanafanya, zile ambazo zatokea after kama wamebomu mahali, hatari zake, yani kuelimishana kuhusu hatari zake.
Kama vile tunavyofanya hivi sasa, tunaelimishana, na nyinyi mkitoka hapa muwaelimishe wale walioko nje, kwa sababu usilolijua linakuua.
Kwa majina naitwa Said Muhsin Said. Mimi ni mkazi wa Kisauni. Mimi niliingia kwenye vishawishi ama nilishawishiwa kuhusiana na makundi ambayo yako ya kigaidi, makundi ambayo ni ya kigaidi. So vishawishi vikubwa vilivyonipata ama changamoto kubwa zilizonipata mpaka mimi kujiingiza katika makundi kama haya, kwanza kabisa mtu anachukua, wale watu walikuwa wanachukua advantage ama wanaangalia yale matatizo ambayo tuko nao sisi kama vijana, kama ukosefu wa ajira, alafu ndo wanakuja sasa wanaangalia yale matatizo madogo madogo ambayo tuko nao sisi, alafu kutokana na yale yale matatizo wanatushawishi kupitia yale yale matatizo ambayo tuko nao sisi binafsi. So sisi tukiangalia tunaona ni kweli. So ndio nikakaa chini mimi mwenyewe nikatafakari, nikaona kuna haja ya mimi kutuliza akili yangu, kuna haja ya mimi ya kuleta mabadiliko, kwa sababu mabadiliko yanaanza na mimi mwenyewe binafsi. Hivyo ndivyo ambavyo nilikuwa nikifundishwa. Nikaamua, nikakaa chini, nikafanya ushauri na moyo wangu, nikaona haina haja ya mimi kujihusisha na makundi ambayo kwamba ni makundi ya kigaidi. Kiukweli kabisa mafunzo ya leo yalikuwa mafunzo mazuri sana, na kule ambako nilikuwa nimefundishwa mambo mengi, lakini nahisi leo nimesoma mengi zaidi.